Wengi tunahangaika nayo kwa namna moja au nyingine, na watu ambao wanatutesa ni wanadamu wenyewe. Yes. Kwa hiyo alikupa kwa maana ya nini? Tuanzie hapo. Alikupa zawadi ya gari ya Benzi mchungaji ili waje
Ndiyo, ndiyo. Sasa au watu ambao walikuwa wanakuja kwenye kanisa lake yeye, ambao ni watu wawili, ni mwanamke na mwanaume, ni wazee, lakini sio vijana, ni wazee.
na mwanaume. Ndio.
Au watu hao walitumwa kwa ajili ya kuharibu maendeleo ya kanisa na kuvuruga utaratibu wa kanisa, kuanzia waumini wa huyo mchungaji, siwezi nikamtaja mbele ya kamera, umenielewa, na kuvuruga utaratibu wa kanisa lake lote, maanake kulipoteza kabisa kwa nguvu za uchawi, umenielewa. Mchungaji ni kweli aliletwa kwa ajili ya kusaidia, naongelea kwenye kuomba, umeona, kitaratibu za kimakanisa unazijua wewe, lakini hao nguvu zao zilikuwa ni kubwa kuliko mchungaji huyo, umenielewa. Mchungaji huyo na yeye anaamini wataalamu wanasaidia.
Mtazamaji, samahani, nataka niende haraka kidogo ili tuende tukaone hiyo misukule ambayo muda wote napigia kelele, tukaangalie, na hicho ndio kitu pekee ambacho kimetufanya wakati huu tufike hapa. Umetuambia ulienda Oman na huko ulifuata mteja. Nataka kufahamu Oman hamna watu wa aina yako au nini kilichofanya uende Oman na ukaonekana special kuliko watu wa kule au madaktari au nini?
Ni kweli nilienda Omani, kuna mdada alikuwa kule Omani kutoka Singida, alienda Omani kikazi, umenielewa. Sasa kikazi kule ameteseka sana, sio kuwa alikuwa ananyanyaswa, ila ameteseka sana. Kuna mambo yalikuwa yanamtesa, umeona. Maana yake walimlogea huku huku kwao Singida, ndugu zake walivyogundua yeye anaenda Omani, tena Omani ni nje kabisa, yani taifa lingine. Uwivu wa maendeleo, mbona anaenda Omani, kwa nini asipate kazi hapa hapa? Kwa hiyo wakawa wanamsumbua familia yao wenyewe, walikuwa wanamsumbua matatizo. Je, katika mizunguko yake yeye kuna mtu alikuwa anawasiliana naye kuwa kuna mganga tambitambi atakusaidia, umenielewa. Ndio huyo akanisafirisha kwenda Omani nikamsaidia.
Nimeona kuna baadhi ya watu ambao wapo kwenye chumba chako hicho special ambao wapo kama unadai kwamba uliwafufua. Nataka kufahamu hawakuwa wamekufa au uliwafufua kwa tafsiri ipi? Maana umetuambia wanakaa huko, baada ya muda watakuwa watu wa kawaida, utawarudisha huko ambako kwenye familia zao. Uliwafufua katika mazingira gani na uliwarudisha katika uhai katika mazingira gani? Nataka unipitishe hapo.
Ndugu, hilo hao watu ni sahihi, umenielewa. Na unapenda kunidadisi vitu vingi, kukukaribisha tu, unataka kila kitu wewe.
Anauliza kitu nilichoona kwa niaba ya mtazamaji aweze kuelewa, kwa sababu mimi huwa napenda kudadisi na ndio maana huwa nawaletea vitu vingi sana, watazamaji wangu wanafahamu. Kwa hiyo karibu waelekeze kwamba yaani hawa watu wamerudije kwenye uwafu na kawa, yaani kwenye kufa na mpaka kuwa wafu.
Wenyewe hao watu waliwekwa misukule, umenielewa, misukule ambayo haijitambui, umenielewa, hawajitambui nyumbani ni wapi, sio wamewekwa misukule eti wakufanyishwa kazi ngumu au kazi za madukani, hapana. Walivyowekwa misukule, umenielewa, ni mtu ambaye hajielewi, ni kama amekufa. Kwa hiyo ndugu zao ndo walikuja kwangu kunitembelea kuwa ndugu, watoto wetu sisi hatuwaelewi, tunaomba uwarudishe kwenye ulimwengu wawe kama sisi tu. Ndo nikawaleta hapa kwangu.
Hicho kibuyu nimeona kinapiga kelele. Huko ndani kuna nini?
Huku ndani kuna kichwa cha nzi.
Kichwa?
Cha nzi.
Mtazamaji, unakijua kichwa cha nzi? I hope unaelewa. Mimi yote haya nadadisi kwa ajili ya wewe mtazamaji, lakini pia nimeona kuna damu, kuna muda zinatoka. Hizo damu ni za nini pia? Kwa sababu naamini nzi hana damu nyingi kiasi hicho.
Nzi si wewe huyu nzi unayemjua wewe wa kawaida. Ni nzi mkubwa huyu. Umenielewa? Maana yake ni mtu aliyekuwa anasumbua, umeona? Ndo nikachukua kichwa chake. Ndo nikakiweka humu, sisi tunaita nzi.
Hivi kuna vitu vingi tukizungumzia Freemason wanagawa utajiri. Tukizungumzia watu tofauti tofauti, vyama au mashirika au taasisi mbalimbali labda za watu wanaamini za kishetani na vitu vingine kama hivyo. I mean, kuna utajiri ambao vinatoa hivyo vitu. Nataka nifahamu kwa upande wako. Mtu labda akiwa maskini wa kutupwa, hana mbele wala nyuma, hana hili wala lile, anatamani apate utajiri kwa njia pengine hizo ambazo wewe unaweza kumsaidia. Una njia labda yoyote ya kumsaidia?
Ndiyo, hilo linawezekana. Ila nataka nikuambie na wewe. Umenielewa? Wewe mwenyewe pia naweza nikakusaidia kwa sababu unajishughulisha. Umetoka mbali mpaka kunitembelea mimi.
Mimi nawasaidia watazamaji wangu waweze kupata habari.
Ndiyo, nimekuelewa. Ndio maana nimekuambia wewe mwenyewe naweza kukusaidia. Ila siwezi nikamsaidia mtu baki. Yupo nyumbani ajishughulishe na kitu chochote, nataka nimsaidie. Nitamsaidia kwa kipi?
Namsaidia kwa kumpa chupete za chuma ulete, kung'arisha nyota, akiomba pesa kwa matajiri apate, au chawa. Siku hizi kuna wale zamani walikuwa wanaitwa wapambe hivyo. Vitu vingi vya kumsaidia. Hela si zipo zinavutika tu kwenye mabenki, mtu akienda kuiba asionekane.
Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Mizimu yangu mimi inamsaidia mtu ambaye anajishughulisha.
Hivi kufa inabidi mtu afe akiwa na miaka mingapi kwa mipango ya Muumba wake?
Mtu siwezi nikakuambia kuwa afe.
Mtu anazaliwa anakufa, yaani mtoto anazaliwa leo anakufa leo.
Ndiyo.
Ni mipango ya nani?
Ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na pia hapo hapo kuna kuwaga na fitina za watu. Watu wabaya ambao ndio tunarudi kule kule wachawi. Na wengine hawapendi wewe upate mtoto au wengine wapate mtoto, ndio unakuta mtoto kweli kaletwa na Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Lakini kuna watu sasa wampendi yule mtoto, wanamfanyia figisu za kiuchawi, wanamtupia madude yoyote yale, mtoto anakufa. Lakini inakuwa ni mipango ya watu ambao wameamua kufanya, ila Mwenyezi Mungu akikuleta, akikutaka na kutaka Mwenyezi Mungu. Ila unakuta Mwenyezi Mungu hajakutaka, lakini watu tu wamekuharibia, unapotea hivi.
Hicho ulichovaa kichwani ni nini? Nataka tukufahamu baadhi ya vitu ambavyo unaviona ili na mtazamaji pia aseme lake.
Hii hapa nimevaa ni ngozi ya chui. Umenielewa? Ngozi ya chui. Hiki hapa nilichovaa, wewe unaweza kuona ni chungu. Umeona, lakini sio chungu. Umenielewa? Sio chungu. Hiki hapa ni nani? Ni kichwa cha mamba. Wewe hapo unaona ni chungu, lakini ni kichwa cha mamba hiki. Ndio.
Hivi ugonjwa mtu akiwa anaumwa labda unaweza ukamsaidia hata kama akiwa mbali, yani sijaelewa utamsaidia kwa kupiga ramli, kwa kutuma hela, I mean dawa. Yaani unaweza kumsaidia mtu akiwa mbali, kwa sababu mimi na watu wa mbali sana ambao wananifuatilia.
Mimi namsaidia mtu yoyote yule ambaye yuko sehemu yoyote ile. Japo sijazunguka sana mimi. Umenielewa, sijazunguka sana. Lakini mtu namsaidia yoyote. Kuna mwingine atauhitaji wa dawa apate, umeona. Kuna mwingine anauhitaji wa kunifikia mimi sehemu ambayo nipo. Atanifikia. Wa dawa anapata dawa. Umeona. Ila mimi sipendi mtu wa kunijaribu mimi.
Kwa sasa kuna magonjwa mengi, nazungumzia kuna upungufu wa kinga mwilini, amini kila mmoja anafahamu, nitumie lugha ambayo sio ngumu, TB. Kuna UTI sugu, watu wanaumwa, meno watu wanaumwa, fangasi, sijui ziwa, sijui linafanya nini na vitu vingine, mpaka watu wanakatwa viungo vyao kwa ajili ya kuepusha janga lisiwe kubwa. Kwa upande wako, ugonjwa gani ambao unahisi hauwezi kuugusa kati ya magonjwa haya hatari ambayo watu wengi wanaumwa?
Ugonjwa mimi ambao siwezi ni kuugusa ni kurudisha uhai tu. Mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemchukua na inabidi nimrudishe, ndio siwezi nikaugusa, ndio ugonjwa huo peke yake. Ila magonjwa yote unayoyajua wewe mimi nayatibu. Ila uhai tu kumrudisha mtu aliyekufa na kapendwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kamchukua, ndio siwezi nikamrudisha. Ila magonjwa yote, sijui visonono, sijui kipindupindu, sijui TB, sijui mtu anashindwa kuzalisha, anafanya nini, vyote unavyovijua wewe na vitibu.
Wanaume naomba tujadili hili. Wanaume, kuna matajiri mbalimbali ambao walikuja sehemu kama zenu wakavishwa bangili kwenye uume wao. Sijaelewa huwa inasaidia nini ile. Yaani ile kwa nini unaamua kumvisha mtu sehemu za siri bangili, yani design ya pete?
Hiyo sitaki kuongelea hilo swala, sitaki kuongelea. Ningependa uniulize swala lingine. Hilo sitaki kuongelea. Sio la kuongelea hilo. Ungeuliza swali lingine naweza nikakujibu, nikaelezea ile, hilo siwezi nikaongelea. Kwa sababu ni naweza nikasema lipo nje ya uwezo wangu. Ila kwa leo hapana, siku nyingine nitaongelea hilo swala. Ndio.
Hivi Jamani, dunia ina vitu vingi. Narudia tena, kama haujasubscribe basi utakuwa unapitwa na vitu vingi. Chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. Nakupenda sana na nikutakia siku njema. Tukutane siku nyingine na wakati mwingine. Bye bye.